Lakini captain amekwenda kuuzuia tena Musa Pius kwenda kuweka chini, na sasa utakwenda kupigwa na Saleh Omari kwenda kuanzisha mpira haraka haraka, mpira mrefu kule, lakini Legan anajaribu kumchukua kwanza, wa pili, wa tatu, mpira kambani. Paulo Kambulo anawatanguliza kikosi cha Barberian. Imekuwa ni surprise hapa wanaionyesha katika dakika za kwanza hizi za mchezo huu ama kipindi cha kwanza. Imekuwa ni burudani ambayo inapata kiburudisho safi kabisa na kwenda kuwainua walimu katika benchi la ufundi. Alimchukua mlinzi wa kati ule na akajaribu kumkataa mlinda mlango na kwenda kupasi mpira kambani. Paulo Kambulo anawapeleka kifua mbele katika dakika za mapema hizi. Sasa ni Dennis Babalika. Dennis anachanja mbuga sasa. Dennis Babalika anaweka cross ndani kule sasa, cheza kwa kichwa, mpira kambani. Haijachukua dakika hata mbili, wanarejea katika kulevo mzani sasa kikosi cha Jefag. Saidi Porwe anawaambia nilikuwa nawatazama tu kwa darubini kali na kuwarejesha katika kilele cha furaha, kile ambacho kimepotea sasa kimerudi. Dennis Babalika nilikwambia ni mchezaji ambaye hakutazama sana, alimimina cross ndani ile akaenda kuruka kichwa peke yake, wazungu wakiita free header. Saidi Porwe anakwenda kulevo mzani. Mzani sasa uko balanced katika uwanja wa Kidongo Chekundu hapa Mnazi Mmoja. Ameshindwa kupokonya mpira mbele ya mchezaji wa Barberian. Sasa kabumbu imechangamka, mpira ambao umefika kwa Legan Msala. Msala Legan jaribu kutaka kupita, lakini anaambiwa wewe nenda chini, tunachukua mpira tunaondoka. Amewekwa chini tena Lamekiza. Boli bado ipo kwa upande wa Barberian. Mimina cross ndani kwa mlinda mlango ametema ile, lakini kambani imeingia tena. Tunashuhudia bao la tatu hapa lililofungwa katika mashindano haya katika kundi A hili. Ni yule yule tena mfungaji wa upande wa kikosi cha Barberian, Paulo Kambulo anawatanguliza tena. Kama ilikuwa iendi, kumbe ndio ilikuwa inaenda hivyo. Wanaambiwa kama mnaweza na hili chomoeni tena. Wameenda kuunguza fyuzi kikosi cha Barberian. Ilienda na ikapigwa kichwa kile kile ambacho alikitumia kukipiga mshambuliaji Saidi Porwe. Wakijibiwa mapigo hapa, kama wenyewe mmeanza sisi tunamaliza.